Angalia Al Kheri Online TV.
Mimi binafsi nitashangaa kama mtu anaweza kukaa kwenye AFCON dakika 90 akaja msikitini baada ya kuswali dakika 20 akakimbia. Mimi binafsi nitashangaa. Ulikaa kwenye AFCON dakika 90, msikitini ukakaa dakika 20. Katika vitu ambavyo shekhe ameviongelea ni muda. Haiwezekani, impossible, haiwezekani. Kwani wewe Muislamu uliyekuja hapa, hebu fikiria, Mwenyezi Mungu amekupa muda wa kuswali mara 5, dakika 10 tu ushamaliza, akakuachia muda mrefu wa kufanya shughuli zako, na bado unamwibia muda. Sasa wewe sikiliza, wewe unafikiri wewe hapa, hii hapa video hii Mungu siku ya kiyama akuonyeshe, atakwambia ulikuja ukaswali ukakimbia. Alafu anakuonyesha wiki moja iliyopita kuna sehemu ulikaa dakika 90 ukaangalia mechi 10, maanake mechi 10 dakika 900. Alafu dakika 900 unaambiwa uzigawe kwa 24, zigawe kwa siku tu. Mungu atakwambia uliangalia mpira siku 37, habari ulikuwa hauna. Alafu anakuleta msikitini, anaambia ulikaa dakika 5 katika maisha yako ukaswali kila dakika ukalipwa 50. Kwa hiyo 50 ukaswali miaka 5. Mungu anakupigia mahesabu muda. Sasa nataka nikuombeni nyinyi mliobaki. Nyinyi mliobaki hamjui kwa nini Allah amekubakisha na hamjui wale kwa nini Mungu amewatoa. Dunia imekwisha ndugu zangu. Wallahi wa billahi wa tallahi, nataka nikwambie dunia imekwisha. Katika mtu wa kwanza kuchangia msikiti wa Mtambani, mtu wa kwanza kuchangia huu msikiti, mimi mtu wa kwanza. Ndio nilisimama, kulikuwa ni kimsikiti kidogo pale, tumefanya muhadhara, nikaambia leo tunataka kuchangia, nikapata hela mifuko 20. Nakumbuka nilikuwa na marehemu Riko, nilikuwa na marehemu Mbwana, nilikuwa na marehemu Yahaya, nilikuwa na marehemu Imani Petro, nilikuwa na marehemu Bashiri, nilikuwa na marehemu baba yake nani Matongo, nilikuwa na marehemu Mkagile, nilikuwa na marehemu Huseni, nilikuwa na marehemu yule mpiga kinanda hapa. Katika wote nimebaki mimi. Haki ya Mungu tena. Wallahi wa billah. Haki ya Mungu. Katika watu waliotaka kuuawa Mwembe Chai, jina langu lilikuwa la 4. Jina langu lilikuwa la 4, la kwanza lilikuwa la Riko, la pili Yahaya, la tatu Amimuboza, la nne mimi, la tano Omar Bashiri, marehemu hao nakutajia, la sita Imani Petro, la saba Sule. Sule alikimbia siku ile pale, kajificha kwenye nyumba, akatoka na baibui pale. Mimi nimeletewa taarifa Mazinge, leo ukienda kwenye mkutano leo unaondoka. Nikasema intansurullaha yansurku. Mimi nimeenda, nilikuwa nimemkamata mtu mmoja anaitwa Noah Muha kutoka Kigoma. Nimembana ya haya mpe maiki, nimemng'ang'ania Noah. Akapita mtu wa kwanza akaniambia shehe wanne. Sasa najiuliza wanne kunywa chai, wanne nini? Mimi sina taarifa. Akapita mwingine usalama wa taifa akamwambia wanne shehe. Mimi sina tu. Yule wa mwisho sasa kamalizia sema shehe wanne kufa. Nimesimamisha gari pale pale saa 9. Nimeingia kwenye gari mpaka inafika saa 2 jioni, navuka Lungalunga Tanga Horohoro. Kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Navuka. Nimeenda kukaa mwaka mzima kule. Mwaka. Unafanya wewe mtume kakimbia, mimi nikusubiri. Mtume alikuwa anateremka na Jibrili, kaambiwa hama, akusubiri. Haya, mimi Jibrili aliniteremkia lini mpaka nikusubiri? Mimi nimeondoka, nimerudi baada ya mwaka. Wallahi wa billahi wa tallahi, muda. Waislamu nakusieni muda. Wallahi wa billahi, tusipoteze muda katika mambo hayana maana yoyote. Hapa ndio kwa kupoteza muda hapa. Hebu fikiria kiyama kinatokea sasa hivi. Hebu fikiria.
Leo si Ijumaa. Katika hadithi ya Mtume anasema kiama kitatokea Ijumaa. Kwa mfano leo saizi kinatokea kiama. Haya, wewe uliyekuwa msikitini, hebu sema. Unasemaje? Muda. Na ndio maana niliwaambia kanisa moja, niliwaambia nyie kitu kitachowapozeni nyinyi tu dini hamna, lakini muda mnajali. Wakasema kwa nini? Nikamwambia ndio, nyinyi mnakwenda motoni, lakini muda mnajali. Mnaweza kukaa nyie kanisani hata masaa 8 na motoni mkaenda na hela mkatoa. Wakristo wanajali muda, alafu wanawaamini wale waliowaongoza vibaya. Mchungaji mmoja alichangisha milioni 900 kwa maneno matatu tu. Kaingia kanisani akasema leo Yesu anawapenda, wakaitikia amin. Akasema ameniambia nyie wote leo mna hela, wakaitikia amin. La tatu akamalizia akasema atakayetoa siku ya mwisho anakuja kunyakuliwa. Wamekwenda kuhesabu milioni 900. Mungu hawana, dini hawana, kitabu hawana, mtume hawana, motoni wanakwenda na hela wametoa. Njoo kwenye sisi, Allah tunaye, Muhammad tunaye. Sikiliza habari zake hapa. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufar. Alisifiwa huyu kabla ya kuja katika wimbo ulio bora 5:11 17. Wenyewe wanasema this is the song of Solomon. Katika wimbo ulio bora 5:17 walimsifuje? Akasema hiko ma mitadim vikulu ya Muhammadun zehedudi bezem ya kusala. Kinywa chake kimejaa maneno matamu na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wimbo ulio bora katika Biblia sasa hivi hii Muhammad wamenyofoa ile, naye Muhammad wamesema naye mzuri sana pia pia. Muhammadu Rasulullah ametufanyia kazi sisi Waislamu tusije kwenda motoni. Angalieni makafiri wanavyomponda bwana Mtume Muhammad, angalieni wanavyomtukana Mtume Muhammad, lakini sisi tunasimama tuna tena. Kuna sehemu ukienda wewe anakutukana Mtume kama wewe utapigana haki ya Mungu, lakini ukinikuta mimi jamaa anapomkanyaga Mtume mimi namwangalia kwanza. Anasema Mtume ndio aliyeleta ukimwi duniani na ndio aliyokufa. Namuuliza muongo, ukimwi hata miaka 10 toka umeanza hujaanza. Mtume kaacha uongo, acha unafiki. Na mkanyaga pale pale. Anasema Mtume ndio amesababisha Waislamu wake wengi. Naambia uongo, Nabii Suleiman alikuwa nao 100. Wane kwanza wadogo, 100 kwa 4 inaingia mara ngapi? Acha fitina. Alafu akimaliza mimi nampiga 11:29. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Namuuliza Yesu alioa? Eh. Nyie wa Kristo hakuoa? Eh. Nyinyi wa Kristo mnaoa? Eh. Mnajifunza kwa nani? Zalula, zalula ya nini? Simkae kama Yesu, kuna zalula hapa. Hawana mada, hawana sababu ya kumtukana Muhammad isipokuwa ni chuki tu. Nataka kwa kumaliza, wewe uliyekaa hapa na mimi, tukiikosa pepo siku ya Kiyama, tusimlaumu Allah, tusimlaumu Mtume, wala tusilaumu Qur'an, tulaumu nafsi yetu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.